Bado tupo Mwanza na hapa ni Rock City Mall ambapo tunakutana na duka la uuzaji wa jezi, lakini ni jezi mahususi kwa ajili ya klabu ya Pamba Jiji FC ambayo inapatikana hapa Mwanza, klabu ambayo inashiriki ligi ya Championship. Ukitazama hapa utaona pameandikwa Pamba Jiji FC Net Sport Shop. Duka hili linahusika na uuzaji wa jezi original kabisa za klabu ya Pamba na limezinduliwa hivi karibuni, lakini pia AGGY Simba akiwa mmoja wa watu ambao wameshiriki katika uzinduzi huu, lakini pia kuzitangaza jezi hizi za Pamba. Tutaingia ndani na kutazama namna ambavyo zinaonekana zilivyo. Zipo kits za aina tatu, ya home ni ipi, away ni ipi, lakini ile ya jumla ni ipi. AGGY Simba pia atatupa ufafanuzi kuhusiana na hiki ambacho wamekifanya uongozi wa Pamba Football Club kuzindua jezi original na nzuri ambazo zinanunuliwa sana hapa Mwanza. Karibu utazame namna ambavyo ndani kunaonekana katika duka hili la uuzaji wa jezi za Pamba FC. Na hapa tunakutana na AGGY Simba, shabiki wa klabu ya Simba akiwa hapa na uzi wake kabisa wa Pamba. Dagi, safi, hongera.
Safi, mambo vipi? Fresh kabisa. Asante.
Tuambie, maokoto ni mengi na yanazingatiwa.
Na lazima uzingatie maokoto. Bila maokoto maisha hayaendi. Kwa hiyo maokoto ni muhimu kuyazingatia zaidi, na kama unavyoona tuna jezi nzuri kabisa na jezi za kupendeza. Tuna rangi nyeupe, tuna rangi ya kijani na rangi ya blue. Rangi ya kijani ndo rangi ya home kit. Hii ni away kit na ile pale ni third kit. Unaiona timu ya Pamba, timu ambayo iko daraja la kwanza, inaweza kumiliki duka na pia inamiliki jezi nzuri na jezi kali ambayo haijawahi kutokea. Jezi hizi zimetengenezwa na kampuni, zinatengenezwa na kusambazwa na kampuni ya Net Sports Tanzania. Wamekuja na mapinduzi makubwa kwenye utengenezaji wa jezi, kits, tuseme kits mbalimbali za michezo. Kama unavyoona unyama ni mwingi, kuna kofia, kuna skafu zile pale.
Mwingi.
Vitu ni vingi vya kupendeza kabisa. Hii haijawahi kutokea na mimi kama balozi wa Net Sports ndio maana niko hapa. Leo unajua Simba anacheza Singida, lakini niko hapa kidogo kuzingatia maokoto, japo Simba timu yangu, lakini najua moyoni the way ninavyofeel kuhusu Simba na vile natamani mambo mazuri yatokee kwa timu yangu.
Kule Singida.
Kwa hiyo ndo kama hivyo kama mnavyoona, na kwa kweli unyama ni mwingi kabisa.
Kipi kimekuvutia hasa kwenye duka hili lakini pia jezi hizi za Pamba, ukiwa ni msimu wa kwanza tunashuhudia wakifanya jambo hili, kwa sababu pengine asije kushuhudia huko nyuma?
Kwanza ni jambo ambalo la kuigwa na ni jambo la kusisimua sana kuona timu ambayo iko ligi daraja la kwanza inaweza kuwa na jezi zake. Kuna timu ambazo ziko ligi kuu ya Tanzania sasa hivi hazina hata jezi ambazo ni official. Unakuta jezi mtu kavaa hiki, huyu kavaa hiki, huyu kavaa hiki, hamna ile proper uniform. Lakini ukiangalia Pamba wamekuja pamoja na Net Sports wamekuja na mapinduzi makubwa. Maanake kwamba hii inawezekana kwa timu yoyote ya Tanzania ikaweza kumiliki, na tuachane na zile habari za zamani za kuokota okota. Sasa hivi tuende na vitu ambavyo viko kwenye mstari. Ndio kama hivi, na hiki ndio kitu ambacho kimenifurahisha na kinanipa hamasa. Umeona kwenye ligi kuu tumeingia, Net Sports wako na Dodoma Jiji. Kwa hiyo tumeanza na Dodoma Jiji na leo unaona Pamba nao wako hapa na wametengeneza jezi zao nzuri kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu cha kusisimua, pia ni kitu cha kuwaambia Watanzania wengine, timu zingine za Tanzania, iwe ligi kuu, iwe kwenye championship, iwe ligi daraja la tatu, uwe wapi, kuna umuhimu sana wa kuwa na jezi yako ambayo inapendeza. Hata mashabiki zako wanapokuja kukusupport wamevaa jezi, kwa kweli inapendeza kabisa. Na nikwambie tu kitu kimoja, ukiachana na jezi za Simba, jezi za Pamba zinafuata kwa bora kabisa.
Unapata Pamba? Acha basi.
Yaani kwa Tanzania nzima zinafuata hii. Yes, material ni nzuri. Material ni nzuri sana. Kwa mtu ambaye hapendi kuvaa kijani atavaa nyeupe, atavaa blue. Kwa ambaye hapendi kuvaa blue, hapendi kuvaa nyeupe, atavaa kijani. Kwa hiyo unaona kabisa huu mchanganyiko ulivyo mzuri na material imeenda shule kabisa. Material hii hapa hata ufanye nini, jezi iko original. Kwanza unavaa una feel comfortable. Mimi nimezoea kuvaa jezi nyekundu na nyeupe na blue, lakini leo navaa jezi hii hapa, naweza kavaa jezi ya blue, naweza nikavaa jezi ya kijani, kwa sababu ni jezi ambazo Ni nzuri. Hii kijani sio kama ile ambayo tumezoea upande wa pili. Kijani hii tofauti kabisa, unaiona yenyewe, yani inawaka, inavutia kuvaliwa. Kwa hiyo mimi tu niwaambie Watanzania, niwaambie watu wa Mwanza, niwaambie kanda ya Ziwa kwamba wavae jezi zao, wasapoti timu yao ya Pamba, timu ambayo sasa hivi inapaswa kupanda ligi, ije ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo waendelee kuisapoti, na timu ni mashabiki, bila mashabiki timu haiwezi kufanya chochote. Kwa hiyo waungane pamoja, wanunue jezi, wavae, waende uwanjani, waisupport timu yao.
Leo vipi kule Singidani dhidi ya Singida? Unakuwaga mchezo mgumu?
Ni mchezo mgumu sana. Hawa tunacheza na timu nyingi, hatuchezi na Singida peke yao.
Singida mchezo, Simba mchezo na Singida.
Wewe zingatia neno hatuchezi na Singida peke yao. Ukielewa hapo utajua tu namaanisha nini. Kwa hiyo mimi niseme tu haitakuwa mechi nyepesi, lakini Simba msimu huu tumejizatiti kuchukua ubingwa wa Tanzania na tunautaka ubingwa. Ndio timu ambayo ni unbeaten mpaka sasa hivi unbeaten, na kwa kweli ni timu ambayo kuna watu wanaongoza ligi lakini wamecheza mechi nyingi zaidi ya Simba. Kwa hiyo na sisi leo tukicheza tukashinda tunakaa pale kileleni. Na mimi kwa kweli naiombea Simba ushindi. Niko Mwanza lakini moyo wangu upo Singida, mawazo yangu yapo Singida. Naitakia heri timu yangu na naamini kwamba leo tutapata ushindi ambao ni mkubwa kabisa na tutaenda kukaa pale juu kabisa, kwa sababu unajua kukaa kileleni ni raha. Wanasema kileleni kutamu.
Azam wanatamba tamba pale.
Kwa muda mfupi tu, na nafikiri mpaka baadaye jioni tutakuwa tunazungumza lugha nyingine kabisa. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Ayoma Media, nikatuka duka ambalo linauza jezi za Pamba Football Club, timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza hapa Mwanza. Ukitazama utaona namna ambavyo jezi ni nzuri, zinapendeza na kuvutia. Ni duka ambalo linapatikana hapa Mwanza, Rockcity Mall. Tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha kila kitu ambacho kinaendelea. Utaona kuna kofia, kuna jezi za aina mbalimbali. Utatazama namna ambavyo uzi wa blue unaonekana na unavutia, uzi wa kijani pia, lakini mweupe, kofia ziko pia za kutosha. Fika katika duka hili hapa Rockcity Mall kujipatia jezi yako safi kabisa ya Pamba, lakini kofia, kuna scarf, kila kitu kipo. Ni kama vile timu za ligi kuu ya NBC. Naitwa Zaina Mohamed Jackie Kivoice nyuma ya kamera.